I'm Peter Franz, and we're with Gospel Fire International here, and I want to introduce to you to a pastor that used to work with me very, very closely, and then started pastoring with the Pentecostal Assemblies of God, and he's a great friend of ours. He still comes in when we do certain huge activities, and he joins us in preparation and different things. But Benja has a great testimony. We call him Benja, Pastor Benjamin Lagat. He is a great guy, and he had a terrible, terrible accident. But I just want to introduce him to you so that you can hear his testimony. God has done some awesome things with Benjamin. God bless you.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi kwa kazi ya Mungu kwa GFI. Tumefanya nao zaidi ya miaka. La kwanza nilikuwa intercessor, labo ya pili nikawa naonyesha sinema, ya tatu nikawa ya kusaidia kazi ya Mungu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo kazi. Nimefanya kazi ya Mungu na nimeona Mungu amenisaidia. Na wakati ule nilikuwa kwa Rwanda, tulikuwa kwa crusade Rwanda, nikasikia mwito. Nikakuja Eldoret, tulipokuja Kenya tukakuja Eldoret. Nikawa nasikia mwito kufungua makanisa. Nikaanza kuwa pastor. Nimeona Mungu amenisaidia, nimejenga makanisa. Na makanisa ilikuwa ya matope, lakini nilikuja nikabadilisha ikawa ya mawe. Kwa hivyo tangia siku hiyo Mungu amenisaidia. Baadaye nikakuwa na road accident. Na kukuwa na accident nilikuwa kwa kazi ya Mungu pale Kitale, nikapata accident, na hii accident ilikuwa mbaya zaidi, terrible. Baada ya hiyo kwa accident nikaanza kupelekwa hospitali, nikalazwa pale one man. Baada ya hiyo one man tena nikarudi one man. Baada ya hiyo nimekuwa tu mgonjwa zaidi ya miaka 5 mpaka 2019 nikawa mzima, nimetembea kidogo, lakini mguu ilianza kuleta shida tena. Bas nikarudi 2020 Januari mguu ikaanza kuwa mbaya, nikarudi kwa hiyo mguu tena ikakuwa mbaya. Mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6 mguu ikaanza kukatwa. Ilipokatwa mguu bas, na saizi nikakubali mguu itolewe ndio nipate uponyaji. Na saizi nimepona, nashukuru. Na nimewekewa hii mguu ya kusaidia hii mguu mwingine. Hiyo nashukuru Mungu kwa sababu ya hali. Tena nashukuru Mungu kwa sababu ya GFI kunipa support. GFI support ya maombi, support ya kulipa kwa hospitali. Nashukuru mpaka mahali niko saizi, nashukuru GFI. Maana GFI wamekuwa watu wa maana sana kwangu. Tumefanya kazi na tungali tunafanya kazi, na nimeona kazi imekuwa nzuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu ya kazi hiyo. Na leo hii niko nyumbani, mimi ni mzima katika Bwana. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipa uzima wa milele. Na kama singekuwa mchungaji pastor ama unamjua zaidi ya Jehova Jireh, ningelikuwa nimekufa. Lakini kwa sababu ya neno la Mungu nimepona. Saizi nitarudi kwa kazi ya Mungu mahali nimewachia kwa zaidi ya 1 year. Saizi nitaenda kuendelesha makanisa. Zaidi ya hayo, vision yangu ni kufungua makanisa na kujenga makanisa ili kazi ya Mungu iendelee. Kwa hiyo nashukuru sana my brother Peter, With Joshua na jamii yao wote, wake zao. Nashukuru GFI. Wacha Mungu awalinde, Mungu awape tumaini. Na sisahau wale members from Germany, lakini nataka niseme Mungu awalinde, Mungu awabariki sana, aongezee maisha mazuri. Kwa hivyo naona Mungu amekuwa Mungu mwema. Hivi majuzi nilienda Kijabe nikapata usaidizi from GFI na nimeona Mungu akitenda makuu. Kwa hivyo nashukuru. Na tena nashukuru for today to come my home, visit me. And nimeshukuru sana, wacha Mungu aitwe Jehova, aitwe mfalme wa amani. Thank you.